Na moja kwa moja ni Jumapili nyingine tena ya tarehe 16 mwezi wa 8 2026 kutokea hapa TAG Magomeni Mikumi. Kipindi hewani ni Umejifunza Nini na mimi ni Frankie Leonard Santore. Bana, kipindi chetu kinaendelea kwa uzuri kabisa. Ngoja tujue amejifunza nini siku ya leo kutokea hapa TAG Magomeni, na ibada imehitimishwa kama hivyo. Ibada ndiyo imeisha. Sasa tunaenda kujua ni nini wamejifunza. Je, walikuwa wanakariri, wamesoma, wameandika na kimeingia kichwani au la? Moja kwa moja nakuja hapa, tuko naona wadada wazuri wameketi hapa.
Naitwa Ana Kivuyo.
Ana Kivuyo, hebu tuambie kwenye ibada ya leo umejifunza kitu gani?
Kwenye ibada ya leo nimejifunza kwamba ni muhimu kumtegemea Mungu kwa sababu Mungu hawezi kukudisappoint.
Ya, somo ulikuwa nasema kwamba Yesu akupe nini? Je, wewe kama wewe unatamani Yesu akupe nini siku ya leo?
Mimi nilichomwomba Mungu ni kwamba Mungu anipe kibali, upendeleo, na anihurumie. Yeah.
Akuhurumie.
Ndio.
Ukisema akuhurumie unamaanisha nini?
Akikuhurumia maana yake atakusamehe. Akikuhurumia maana yake atakupeleka places ambazo wewe hukuwahi kufikiria kwamba una uwezo wa kuingia. Akikuhurumia maana yake atakusemea, atakuonyesha njia. Kwa ndio hivyo.
Sawa. Umemsikia madam hapo. Sasa tunaye mwingine hapa naye sasa atatuambia kwa pande wake amejifunza kitu gani. Naona yuko na mtoto lakini kusikia ambacho yeye amejifunza leo ni cha muhimu sana. Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sifa Rauni.
Sifa Rauni. Hebu tuambie siku ya leo umejifunza nini?
Leo, siku ya leo nimejifunza kwamba ni Yesu akutendee nini katika maisha yako, hivyo tu. Yeah.
Kwamba Yesu akutendee nini? Sasa hilo ni swali. Sasa wewe unatakiwa kujibu. Unataka Mungu Yesu akutendee nini?
The first thing I want is kibali.
Akupe kibali.
Kibali kwa Mungu, yeah.
Kibali cha nini labda?
Kibali cha kazi, kibali cha kupendelewa, neema, yani rehema yake, kibali tu anywhere I go, nataka kibali chake.
Sawa. Hebu tuambie mtumishi wa Mungu amesema kwenye Luka ngapi?
Luka 38. Yeah.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 14 I think.
14?
Yeah, I don't know. Ila Luka 38.
38. Umemsikia madam hapo. Tunaendelea kwa uzuri kabisa. Tujue. Nimempata mama hapa bonge kabisa wa kanisa. Atuambie amejifunza kitu gani?
Naitwa Catherine Mbise.
Catherine Mbise. Tuambie kwenye siku ya leo umejifunza kitu gani kutokana na somo la mtumishi wa Mungu Mchungaji Dickson Mark?
Kwa kweli nimejifunza kumtegemea Mungu. Yaani Yesu ndo kila kitu. Yaani ukiwa na Yesu na kila kitu.
Yeah.
Yaani hakuna cha kubakiza. Ndio kitu ambacho nimejifunza katika mambo yote, katika vitu vyote, mtegemee tu Yesu uliye naye.
Yeah. Labda amesoma vifungu kadha wa kadha. Hebu tuambie ni vifungu gani mtumishi amesoma ili watu tukapitie na sisi ambao hatukuwepo ibadani. Kupitia umejifunza nini watu wajue?
Nakumbuka kuna amesoma Luka lakini sikumbuki ni ngapi ngapi, lakini Luka.
Kwenye Luka labda ilikuwa ni story ambayo inamhusu nani?
Yule kiwete yule aliyeambiwa achukue godoro lake, ajitwike godoro lake.
Alikuwa kiwete aliyechukua godoro. Alikuwa kiwete, yule jitisha godoro alikuwa kiwete. Hebu tuambie vizuri. Watazamaji, anatuambia kiwete aliambiwa jitwishe godoro. Bila shaka wote watakuwa wamesoma hii habari. Kumbuka vizuri watazamaji, tunaendelea kujikumbusha. Anataka akumbuke kama alikuwa ni kiwete. Watazamaji, mtatusaidia yule anatuambia yeye anakumbuka kwamba
Nini alikuwa sasa mbona jela jikata bwana.
Tuko live watazamaji, anatuambia kwamba aliyeambiwa ajitwishe godoro lake na aondoke alikuwa kiwete. Je, wewe mtazamaji unajua ni nani? Yesu akamwambia jitwishe godoro lako na uende. Alikuwa ni nani? Yeye ametuambia ni kiwete. Umemkumbuka?
Jamani,
Amkumbuki bado. Watazamaji mtatuambia alikuwa ni kiwete, alikuwa ni nani? Sisi tunaendelea mpaka tupate jibu. Tunaendelea na kipindi chetu mpaka tupate jibu. Bado hatujapata jibu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrs. Henry Kitundu.
Message Angel.
Henry Kitundu.
Henry. Sasa bwana tunatafuta jibu moja. Mtumishi wa Mungu leo amefundisha akasema kuna mgonjwa mmoja aliambiwa ajitwishe godoro yake na aondoke. Sasa hatujajua alikuwa ni nani, alikuwa ni kiwete, alikuwa ni nani, na alikuwa mazingira gani, na alikuwa na shida gani?
Huyu alikuwa ni mgonjwa ambaye aliugua kwa muda mrefu kwa miaka 38. Ameugua tu amelala moja kwa moja. Kwa hiyo alipokutana na Bwana Yesu, Yesu akamwambia, unataka kuwa mzima? Akasema ndiyo. Ndio akamwambia ajitishe godoro lake aende awe mzima.
Alikuwa na ugonjwa wa miaka hiyo, alikuwa anasumbuliwa na nini?
Amelala tu, anaumwa tu.
Kwa hiyo Biblia kuonyesha kwamba alikuwa ni ugonjwa gani, labda alikuwa ni homa au alikuwa
Hapana, ni magonjwa ambayo alikuwa hayafahamiki, lakini magonjwa ambayo alimfanya amelala miaka 38.
Aha. Kwa mujibu anasema alikuwa ni amelala miaka 38. Bado hatujajua alikuwa ni ugonjwa gani. Bado mpaka tujue sasa. Hiyo miaka 38 alikuwa amelala kwenye godoro, alikuwa anasumbuliwa na nini? Huyu bado hajapata jibu. Tunaendelea tunatafuta jibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaitwa nani mtumishi?
Kwa majina yangu ninaitwa James Mikoma, mwalimu wa praise.
James Mikoma, mwalimu wa praise.
Mwalimu wa praise. Amen.
Mtumishi wa Mungu leo amefundisha kuhusu yule aliyekuwa anaumwa, aliambiwa jitwishe godoro lake na aondoke. Tata tujue alikuwa anaumwa nini na alikuwa anaumwa kwa muda gani na alikutanaje na Yesu?
Tunafahamu alikuwa mgonjwa.
Na alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea na
Alikuwa kiwete.
alikuwa kiwete
Kwa muda mrefu kama miaka 30 na hivi.
Sasa alikutanaje na Yesu na angali ni bado ni kiwete, alikuwaje?
Kama sikumbuki vizuri, bila shaka alikuwa kwenye ile birika linaitwa Bethesda.
Kwenye birika.
Ambalo malaika wakija wanalitibua, mtu wa kwanza kuingia anapona.
Aha. Kwa hiyo aliponaponaje yeye?
Yeye alikuwa pale, kila birika likitibuliwa hana nguvu za kuingia, wanaingia watu wengine. Kwa hiyo alipofika pale, Yesu alipofika mahali pale, akamuuliza unataka nikufanyie nini? Kidogo swali limenitoka, alimuuliza vipi?
Yeah.
Lakini ilikuwa inaonekana anahitaji msaada. Badala ya kuomba msaada moja kwa moja kwa Yesu, kaanza kutoa maelezo yake kwamba niko hapa muda mrefu, kila birika likitibuliwa wanakuwa watu wengine wa kwanza na mimi nakuwa wa mwisho.
Aha.
Yeah.
Ndio unapokumbuka.
Mimi nakumbuka hivyo.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Aneti.
Nani?
Aneti.
Ni mgeni?
Ndio.
Umefika leo?
Ndio.
Umetokea wapi?
Na Tabata.
Umetokea Tabata.
Ndio.
Kwenye ibada ya tatu leo ulikuwepo?
Ndio.
Labda unaweza kuambia umejifunza kitu gani wakati mchungaji anafundisha ambacho nakikumbuka?
Kwa kweli ibada ya leo mimi imenigusa sana. Kwa sababu aliposema kwa kweli tumwamini Mungu na kila jambo Mungu anatenda kwa wakati. Nishuhudia pale aliposema Bartimayo kipofu.
Kwamba alipata uponyaji.
Alipata uponyaji kupitia, yani kwa sababu alikuwa anamwamini Mungu.
Sasa somo lilikuwa nasema kwamba Yesu akufanyie nini? Je, wewe ungetamani siku ya leo Yesu akufanyie nini?
Afanyie maombi.
Mimi natamani sana Mungu anifanyie wepesi juu ya kazi yangu.
Kwenye kazi yako. Aha. Bila shaka maombi yako yamefika.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Umesema unaitwa nani?
Anet.
Anet, umemsikia alivyojieleza kwa uzuri. Unaitwa nani?
Aliye.
Ariela. Ndio.
Ndio.
Umejifunza nini pale darasani kwenu kwenye darasa la watoto?
Tulijifunza kuhusu neno la Mungu.
Neno la Mungu. Ambapo ulikuwa na mmesoma kwenye kitabu gani na mmesomaje?
Tulikuwa tunasikiliza na tulivyomaliza tukakunywa chai alafu tutatoka.
Mmekunywa chai? Ai jamani, mmekunywa chai hapo mkatoka?
Ndio.
Hebu niambie mstari wa moyo ambao una mstari wa moyo wowote ule.
Aya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina la Lila Daniel, naenda kusema mstari wangu wa moyo.
Yeah.
Mstari wa 3 mpaka wa 13 na unasema, heri mtu yule anaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
Ndio. Wow, hongera sana. Tuambie mstari wa moyo. Naitwa nani?
Naitwa Glory.
Nani?
Glory.
Simama vizuri ya watu wakuone. Tuambie mstari wako wa moyo. Ukumbuke, basi umejifunza nini leo?
Nimejifunza kusoma.
Hebu
Kusoma na kuandika ili nijifunze.
Hebu tuambie umejifunzaje sasa?
Nijifunze ili kujua kusoma ili niwaheshimu watu wote.
Waheshimu watu wote. Amina, abarikiwe sana. Ulikuwa nami Frank Leonard Sentore. Hatuna ziada, tukutane katika kipindi kijacho. Hii ni Imani CC TV. Usikose katika vipindi vijavyo. Shout out.